Tundu Lissu anatembea na malaika wa Mungu, malaika saba. Malaika saba ndani ya mwili wa Tundu Lissu. Narudia tena. Tundu Lissu anatembea na malaika wa Mungu katika mwili wake. Malaika hao ni malaika saba. Nikiwa katika maono nilimuona punda. Punda ambaye alikuwa amemilikiwa na mabwana takribani mabwana wanne. Bwana wa nne akasema, la asha, huyu punda ni lazima achinjwe ili aweze kuliwa nyama. Lakini kabla punda yule hajaweza kuchinjwa kwa ajili ya kuliwa nyama, bwana yule alipoteza maisha na kuiacha familia ikiwa na majonzi, na kila mmoja alimkumbuka bwana yule, licha ya kwamba alikuwa anahitaji kumchinja punda ili aweze kumla nyama. Wewe unayenitazama na kunisikiliza, najua unadhani ya kwamba bwana huyu ni kwa nini atake kula punda, kama ambavyo unajua kabisa kwamba punda huwa aliwi. Punda ni mtu ambaye anafanya kazi, na wengi walisema ya kwamba punda asipofanya kazi basi huwa anaumwa. Kila punda aliyekuja kwa ajili ya kila bwana aliyekuja kwa ajili ya kummiliki punda huyu alikuwa anamfanyia the way anataka punda huyu, lakini mabwana wote waliweza kuondoka na kumwacha punda huyu. Nikamuuliza Mungu Roho Mtakatifu, nini maana ya maono haya? Akanambia, huyo punda unayemuona ni mtu ambaye utaenda kumuona tofauti. Nikawa namuona Tundu Lissu katika maono ya usiku. Nikawa naona malaika saba wakitoka katika mwili wa Tundu Lissu. Nikamuuliza Bwana, nini maana yake? Nilipomuuliza nini maana yake, nikakuta tena wale malaika saba wanaingia katika mwili wa Tundu Lissu, kitu ambacho kilinistaajabisha sana. Akanambia, tazama, mwili huu nimeweka malaika zangu, na malaika zangu wataongea habari njema kupitia mwili huu. Nikamuuliza Roho Mtakatifu ya kwamba itimizi kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu atatoka katika siasa na kuanza kuhubiri Injili? Malaika wa Mungu akaniambia, la hasha, ila atasema mambo ambayo Watanzania hawajawahi kusikia, Watanzania hawajawahi kuyajua. Niliwatuma viongozi mbalimbali katika nchi ya Tanzania, hawajaweza kusema. Lakini huyu Tundu Lissu nimetia malaika wangu saba katika mwili wake ili waweze kusema nini ambayo Watanzania wanatakiwa kuyasikia. Ghafla yule punda nikakuta bwana ambaye anamiliki amemkamata. Lakini cha ajabu, alivyomkamata punda yule alikuwa na uoga mkubwa, wasiwasi. Nikakuta bwana yule akinyunyiziwa maji, na yale maji yalivyokuwa ananyunyiziwa katika mwili wake, roho ya huruma ikamwingia, akaweza kumwachia punda yule, na akasema na kuapa ya kwamba kuanzia sasa punda huyu atakuwa huru na wala sitamkamata tena, kwa sababu alipomwagiwa yale maji hofu ilikuja ya kwamba Wenzangu walimfanya punda huyu the way wanataka na hawapo sasa. Je, mimi nikimfanya itakuwaje? Kwa hiyo akapata hofu na kuapa ya kwamba hatomtendea ubaya tena punda huyu. Ghafla Roho wa Mungu akaniambia, sasa angalia jinsi punda huyu atavyokuwa. Nikakuta punda yule amegeuka na kuwa simba mkali mwenye macho mekundu. Na kulikuwa kuna visimba vingine vidogo vidogo vikaja vikawa vinasujudu kwa huyu punda aliyebadilika kuwa simba mkubwa. Nikamuuliza Mungu Roho Mtakatifu, nini maana tena ya jambo hili? Akaniambia, huyo punda wanayemtumikisha leo, kesho atakuja kuwa simba. Na wale simba waliokuwepo wanasaminiwa na wale mabwana watakuja kumsujudia simba huyu. Nini maana yake? Nini maana ya maono haya? Ya kwamba mpendwa unayenitazama, mpendwa unayesikiliza, nataka nikwambie kwamba Tundu Lissu amefungwa kutokana na makosa ya kibinadamu ambayo sio sahihi na kila mmoja anasema, lakini nataka nikwambie kwamba kufungwa kwa Tundu Lissu ni jambo na mkakati wa Mungu kwa ajili ya kusimamisha utawala ulio bora katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja ataenda kushangaa jinsi ambavyo utawala wa Mungu utasimama. Lakini Tundu Lissu kuna jambo ambalo Mungu anataka kulipitisha katika nchi ya Tanzania. Kila mmoja atabaki anashangaa, kila mmoja atabaki anastaajabu ukuu wa Mungu juu ya jambo ambalo Mungu anaenda kulitenda katika nchi ya Tanzania. Jambo hilo sitaki kulisema sasa hivi, lakini Mungu amenihakikishia ya kwamba katika mwili wa Tundu Lissu ameachilia malaika zake saba. Hao malaika saba watapiga tarumbeta ili wananchi wa Tanzania wapate kujua vile vitu ambavyo vilifichika, vile vitu vilivyokuwa havijulikani, na kila mmoja atakapoenda kutoka Tundu Lissu jela atabaki anashangaa the way ambavyo atapata maono makubwa juu ya nchi hii ya Tanzania. Kuna watu wanahofia, kuna watu wanahofia sana ujio wa Tundu Lissu, lakini wamemchukua Tundu Lissu, wamemwacha mtu mmoja anaitwa John Heche, kwa sababu katika maono niliona yule punda kuna namna ambavyo anageuka kuwa simba, alafu nikamwona simba mwingine ambaye ameandikwa John Heche. Kuna simba ambaye aliandikwa John Heche ameingia tena katika makano yale ya simba. Kwa hiyo yule simba ambaye yule punda ambaye aligeuka kuwa simba akawa simba mara mbili. Nataka nikwambie liko jambo ambalo Mungu anaenda kulitenda katika nchi ya Tanzania. Sema amen hapo ulipo.